إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kuyatekeleza yale ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa mbali na yale ambayo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio ucha Mungu. Ahibba, hutuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema istidadu li Ramadhana, kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani, maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi huu wa Shaaban, Waislamu watakuwa wanakumbushwa wafanye maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Na maandalizi katika jambo lolote ni jambo jema. Maandalizi katika jambo lolote ni kitu ambacho kinatakiwa. Jambo lolote ambalo utalifanya bila kuwa na maandalizi, jambo hilo halitokuwa sawasawa, jambo hilo halitokaa vizuri. Ili liweze kukaa vizuri ni kuanza kulifanyia maandalizi mapema kabla ya kufika wakati wake. Unatakiwa uwe na maandalizi. Na mwezi wa Ramadhani Muislamu anatakiwa awe na maandalizi. Akifanya maandalizi mapema ndani ya mwezi wa Ramadhani atafanya vizuri. Ndani ya mwezi wa Ramadhani atapata faida. Lakini kama hana maandalizi, mwezi wa Ramadhani hawezi kuupatia faida. Ndipo Muislamu atauona mwezi wa Ramadhani ni mzigo, mwezi wa Ramadhani ni mzito. Inafikia mahala mtu anajitahidi tahidi mwanzoni mwanzoni, lakini inafikia mahala anashindwa, anaacha kufunga, anaacha kuswali tarawehe, anaacha kuyafanya aliyokuwa mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndipo taona mara nyingi Ramadhani ya kwanza Waislamu wanajaa misikitini, Ramadhani ya pili utawaona wanaendelea kuongezeka kujaa, Ramadhani ya tatu mpaka ya tano unaona wanaanza kupungua kidogo kidogo, mpaka mnamaliza siku 29 au 30 wamebaki Waislamu wale wale ambao walikuwa wanaswali swala tano.
Kwa nini wanapungua? Wanapungua kwa sababu ya kutokuwa na maandalizi mazuri. Lakini mtu ambaye amefanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani hata unapomalizika na tamani uendelee, kutokana na faida anazozipata, kutokana na yale anayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, famin fadli llahi subhanahu wa ta'ala an ja'ala liibadihi mawasima litaati, miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwajalia waja na kuwapa misimu, misimu ya kheri, misimu ya kuyafanya yaliyokuwa mazuri, misimu ya kujitahidi katika ibada. Misimu hiyo imewekwa na nani? Imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yastakthiruna fiha min al-a'mali salih, Waislamu wanazidisha katika misimu hiyo, wanazidisha kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, wanazidisha kufanya kheri mbalimbali. Wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila rabbihim, na wanashindana katika mambo ambayo yanawakurubisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Waislamu wanashindana katika mambo ya kheri, kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanayafanya yale ambayo ni sababu ya wao kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanashindana. Wasaidu man ightanama tilka almawasim, na mtu mtukufu na mtu mwerevu ni yule ambaye anayapatia faida misimu hiyo, anayapatia faida masiku hayo ya misimu ya kheri, hayaachi yakawa ni yenye kupita. Anajitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kuipata fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa misimu hiyo ni msimu wa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri ambao Waislamu wanatakiwa kuzidisha kheri, ambao Waislamu wanatakiwa kushindana katika mambo ya kheri. Na misimu yote inapokaribia, lazima Muislamu awe na maandalizi ili aweze kuja kufanya vizuri ndani ya msimu huo. Anatakiwa awe na maandalizi kwa kufanya baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kuyafanya na ni ya muhimu kabisa ni at-taubatu sadiqa, ni Muislamu kutubia tauba ya kweli. Tauba ni ibada ambayo Muislamu anatakiwa kuifanya mara kwa mara, ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa kulifanya mara kwa mara, lakini unapokaribia msimu wa kheri, jambo hili linatiliwa mkazo zaidi, jambo hili linahimizwa zaidi, ili msimu wa kheri utakapofika uwe ni mwepesi, kwa sababu madhambi ni mzigo, kwa sababu madhambi ni kizuizi cha kumzuia mtu na mambo ya kheri. Kwa nini ubebe mzigo ambao utakuzuilia kuyafanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kupata faida katika msimu huo? Unapokaribia msimu wa kheri, tubia na rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na madhambi unayoyafahamu na usiyoyafahamu. Maulama wanasema at-taubatu wajibatun ala kulli muslimin, tauba ni jambo ambalo ni la lazima kwa kila Muislamu, anatakiwa awe ni mwenye kurejea na kutubia kwa Allah mara kwa mara. Kwa hiyo toba ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo ambalo limehimizwa katika nyakati zote, lakini unapokaribia msimu wa kheri, jambo hili limehimizwa zaidi. Na hivyo unapokaribia mwezi wa Ramadhani kama hivi, Muislamu unatakiwa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi ambayo umeyafanya, kutokana na makosa ambayo umeyafanya. Hakuna aliyekamilika, alkamalu lillah, aliyekamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote ni wakosaji, tunakosea usiku na mchana. Hiki ni kipindi cha kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutubie, tuachane na madhambi.
ili Ramadhani itakapofika tuwe ni wepesi wa kufanya yaliyokuwa ya kheri. Lakini kama Ramadhani itafika na hali ya kuwa na mzigo, umebeba madhambi, haujatubia, haujatua mzigo uliokuwa nao, Ramadhani itakushinda. Ramadhani itakushinda kwenye kufunga, lakini mema yale ambayo yanafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani pia yatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu haujatua mzigo wa madhambi uliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an, natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sura 61. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waumini, si watu wa kawaida, wale wenye imani, waumini. Anawaambia kwamba tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na imani zao walizokuwa nazo, lakini Allah anawakumbusha jambo hili la kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatutaweza kufaulu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, leteni istighfari kwa wingi. Fa inni atubu fil yawmi mi'ati marra, hakika mimi natubia kila siku mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawaelekeza watu, anawaelekeza umati wake kwamba wao ni wenye kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote amesamehewa na Allah, lakini bado anakaa na anatenga muda kwa ajili ya kuleta istighfari, kwa ajili ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe tuna haki zaidi ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwezekana hata zaidi ya hiyo mara 100. Kwa Mtume alikuwa ni kila siku anafanya hivyo. Sasa hebu jiulize ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unampenda Mtume, wewe ambaye unamfuata Mtume, unatubia na kuleta istighfari mara ngapi kwa kila siku? Kwa kila siku nakaa na kusema astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Maneno hayo unayasema mara ngapi ewe Muislamu? Kila mmoja anajijua na kila mmoja ajiulize, kila siku maneno hayo unayasema mara ngapi? Au umekuwa uko bize hata kukaa na kumwomba Mola wako msamaha hauna muda huo. Tutengeni muda kwa ajili ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia kwa ajili ya kutafuta kheri na baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine anasema, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'u nahari, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakunjua na kunyosha mkono wake kipindi cha usiku ili aweze kutubia yule aliyefanya makosa wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahari, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaunyosha na kuukunjua mkono wake kipindi cha mchana, liyatuba musii'u llail, ili aweze kutubia yule mkosaji wa usiku, aweze kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kufanya hivyo hatta tatlua shamsu min magharibiha, mpaka jua litakapochomoza upande wa magharibi kuelekea mashariki, ndipo Allah ataacha kufanya hivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ni fursa ndani ya masiku haya ya mwezi wa Shaabani, watu wanatakiwa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu kutubia ni ibada, hakuna ibada isiyokuwa na masharti, na tauba nayo pia ina masharti yake. Ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima ikamilishe masharti sita. Kama masharti haya sita hayatakamilika, tauba yako haitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya kwanza ya kukubaliwa tauba yako na Allah subhanahu wa ta'ala, Ni al-ikhlasu lillah, tubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitubie kwa ajili ya kutafuta sifa kwa wanadamu, usitubie kwa ajili ya kutafuta umaarufu kwa wanadamu, usitubie kwa ajili ya kumuonyesha bosi kwamba wewe umetubia. Tubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, annadamu ala ma faala min almasiya, ni mtu kujuta kutokana na makosa aliyoyafanya, kwamba Allah angenifisha nikiwa na makosa haya, angenifisha nikiwa niko ndani ya dhambi hizi, ningekuwa ni mgeni wa nani? Ningeelekea wapi? Ningeingia motoni. Mtu anajuta mpaka anatokwa na machozi, analia kutokana na madhambi aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sharti ya pili, unatakiwa ujutie kutokana na yale ambayo umeyafanya, sio kukaa na kuanza kuyahadithia na kuwaeleza watu yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Usimweleze mwanadamu makosa yako. Sharti ya tatu, an yuqlia ani dhambi alladhi huwa fihi, mtu anatakiwa ajiondoe katika hiyo dhambi. Kama umeamua kutubia, jiondoe katika dhambi hiyo. Ikiwa dhambi hiyo ilikuwa ni kuacha wajibu, anza kuufanya wajibu huo. Mfano, Muislamu alikuwa haswali swala tano, hivi sasa ameamua kuswali swala tano, ndiyo tauba hiyo anafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa aanze kuswali swala tano. Muislamu alikuwa hatoaji zaka na ana uwezo wa kutoa zaka, anahitajia kutubia kutokana na dhambi hii ya kuacha kutoa zaka. Anatakiwa atoe zaka na alipe madeni ya zaka. Miaka ambayo hajatoa zaka, anatakiwa miaka hiyo aitolee zaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kama dhambi, kosa ambalo unalo ni madhambi fulani, ondoka katika madhambi hayo ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya nne, al-azmu ala alla yauda ilaiha fil mustaqbal, ni kuweka azma kwamba hutorudia tena makosa hayo, kwamba madhambi haya sitoyarudia tena, naacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sitoyarudia tena. Achana na madhambi hayo moja kwa moja. Usiachane na madhambi hayo kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani ikimalizika unaendelea na madhambi yako, wewe tauba yako itakuwa haijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tauba yako ikubaliwe na Allah, achana na madhambi moja kwa moja na weka azma kwamba hautorudia tena kuyafanya madhambi hayo. Sharti ya tano ya kukubaliwa wewe tauba yako na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tauba yako iweze kukubalika na Allah, an takuna fi zamanin tuqbalu fihi tauba. Tauba yako inatakiwa iwe katika kipindi ambacho tauba inakubalika. Tauba yako inatakiwa iwe katika kipindi ambacho tauba inakubalika. Kuna nyakati hata ukitubia tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyakati hizi ni mbili. Wakati wa kwanza, tubia kabla haujafikwa na sakaratul mauti. Tubia kabla haujafikwa na kifo, ukiwa mzima hivi hivi, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakapofikwa na kifo, unaona tena maisha hayatoendelea. Kuanzia leo, jamani, mimi natubia, tauba yako haitokubaliwa na Allah. Tauba yako itakuwa haina tofauti na tauba ya Firaun. Firaun alipoona kifo kinakuja, akasema nimekuanzia hivi sasa nimemwamini Mola wa Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia alana, hivi sasa ndio naona umuhimu wa kutubia na kuingia katika Uislamu, umechelewa. Na wakati wa pili, tauba iwe kabla jua halijatokea upande wa magharibi kuelekea mashariki. Utakapoliona jua limetokea upande wa magharibi linaelekea mashariki, ukaona kwamba hii si hali ya kawaida na acha nitubie na nirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tubia kabla jua halijatoka upande wa magharibi kuelekea mashariki. Na sharti ya sita na ya mwisho, wa in kanat almasiyatu tataallaqu biadamiyin, na ikiwa tauba yako inafungamana na kosa uliyomfanyia mwanadamu, kwanza unatakiwa ujitakase na kile ambacho umemkosea mwanadamu mwenzako. Kama ni mali, rudisha mali yake kama ulimdhulumu, na unahitajia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhambi yako ya dhulma. Rudisha haki ya watu.
Kile ulichodhulumu mrudishie mwenyewe, ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama umemvunjia heshima, umemsengenya, umemsema vibaya, ukamwombe msamaha ili uweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na uweze kutubia kwa Allah na tauba yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Zingatia masharti haya ya tauba kama tunahitajia kutubia na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Wa ala ila yaumi din wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo inazungumzia maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Tukasema jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kulifanya fauran, haraka, ni Muislamu kutubia kutokana na madhambi aliyokuwa nayo. Lakini miongoni mwa mambo ya msingi kabisa kuyafanya katika wakati huu kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani ni al-azmu aljadu ala ightinami shahri Ramadhana, ni mtu kuweka azma kwamba Allah akinijalia nikifikiwa na mwezi wa Ramadhani nitayapatia faida masiku ya mwezi wa Ramadhani, sitopoteza hata mara moja. Ni kuweka azma hiyo. Faman azama ala shay'in aanahu Allah, yeyote ambaye anaazimia kufanya jambo fulani, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamsaidia. Wa hayya lahu al-asbaba, na Allah anamwandalia sababu allati tu'inuhu ala ikmali al-amal, sababu ambazo zitamsaidia yeye katika kuikamilisha amali ambayo ameikusudia. Kwa hiyo azma ni jambo la msingi, kukusudia ni jambo la msingi, nia ni kitu cha msingi, kwamba Allah akinifikisha mwezi wa Ramadhani, kwa hakika sitoyapoteza masiku hayo na nitajitahidi kuyapatia masiku hayo kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kabisa kuyafanya hivi sasa ni taallumu ahkama siyami, ni Muislamu kujifunza hukumu za funga. Anza kujifunza hivi sasa. Jifunze nguzo za funga, jifunze masharti ya funga, jifunze sunanu siyami, jifunze adabu siyami. Haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa kujifunza na kujikumbusha hivi sasa, ili Ramadhani itakapofika anafahamu mambo mengi yanayohusiana na funga ya mwezi wa Ramadhani. Watu kutokana na kutojifunza mambo kabla ya Ramadhani, ndipo unakuta kuna maswali mengi ambayo yameandaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Maswali ni mengi mpaka mashekhe wanajibu na muda hautoshi. Hii ni kwa sababu hatuna maandalizi ya kuanza kujifunza hukumu za funga, kujifunza ahkamu siyami, fiqhu siyami, tukayafahamu mambo ambayo yanahusiana na funga. Tujifunzeni hivi sasa mambo yanayohusiana na funga zetu, kwa ajili itakapofika funga utaifanya ibada hii kwa ukamilifu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kuyafanya hivi sasa ni silatu rahmi, kuunga udugu. Kama udugu ulishakatika, huu ndio muda wa kuunga udugu. Pamoja na kwamba kuunga udugu ni jambo ambalo ni la lazima katika masiku yote, lakini kama hamkuweza kusuluhishana na kuelewana kule nyuma, ndani ya mwezi huu wa Shaabani watu wasuluhishane, watu waombane msamaha. Kwa nini mnakuwa na chuki za milele? Muislamu hautakiwi kuwa na chuki za milele. Mwaka mzima watu hawasalimiani, watu hawaendeani, watu hawakai pamoja, watu ni maadui mwaka mzima, wengine wana miaka. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu ambao wana uadui mkubwa na wazazi wao vile vile. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Mwezi wa Ramadhani utafika na utakutwa kwamba wewe una mafundo na chuki na Muislamu mwenzako, utafunga na funga yako yawezekana isikusaidie kitu chochote. Yawezekana matendo yako yote utakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani yasikubaliwa na Allah kwa sababu hauelewani na ndugu yako. Watu wana chuki ya milele ni Mayahudi. Wewe Muislamu, kwa nini unakuwa na chuki ya milele? Hauelewani na ndugu yako katika nasaba, hauelewani na ndugu yako Muislamu mwenzako mwaka mzima. Jambo hili ni jambo baya. Kuanzia hivi sasa weka nia Kwamba nilikuwa sielewani na fulani, nitalifanya jambo hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya mwingine, ili uweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, kuna faida nyingi katika kuunga udugu. Kuna matunda mengi ambayo anayapata mtu ambaye anaunga udugu. Miongoni mwa matunda hayo ni dukhulul janna, ni mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an amalin yudkhiluhu aljanna wa yubaiduhu anin nari. Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambie mambo ambayo yatamuingiza peponi na yatamuweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, jambo la kwanza, la tushriku bihi shay'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ta'budu llaha la tushriku bihi shay'a, mwabudu Allah na wala usimshirikishe na jambo lolote. Watuqimu swala, nasimamisha swala, wa tuti zaka, na toa zaka, watasilu rahimi, na unga udugu. Muttafaqun alayhi. Kwa kuunga udugu ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matunda hayo, miongoni mwa matunda na faida za kuunga udugu, kuunga udugu sababun liziyadati al-umri wa basti rizqi, ni sababu ya mtu kuongezewa umri wake na ni sababu ya mtu kuongezewa riziki yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, anayetaka kukunjuliwa katika riziki yake, wa yunsaa lahu fi atharihi, na kuongezewa umri wake, falyasil rahimahu, na aunge udugu wake. Muttafaqun alayh. Wakati mwingine riziki zinakuwa ni ngumu, huenda ni kwa sababu ya kutokuelewana na ndugu zako, huenda ni kwa sababu hauelewani na wazazi wako, ndio maana riziki inakuwa ni ngumu. Kwa miongoni mwa sababu au miongoni mwa matunda na faida ya kuunga udugu ni kwamba utaongezewa umri wako na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile utaongezewa riziki yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wakifasiri hadithi hii wanasema kuongezewa umri ni kwamba umri wako ni ule ule utakaopangiwa na Allah, lakini utaishi umri wenye baraka, umri wenye kheri nyingi. Na kwa upande wa riziki vile vile unapata riziki ndogo, lakini ina baraka, ina kheri. Ndugu zangu katika imani, ndani ya masiku haya tuunge undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na faida zake ni nyingi, tutosheke na hizo. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo ilikuwa inaeleza maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan, na kila mmoja awe na maandalizi, afanye maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutafuta kheri na baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.